Chiriku, nadhani nimewafikisha nyumbani salama, kwa sababu huu ni wajibu wangu. Lakini nataka nikukumbushe jambo moja. Hakikisha unafuata kile nilichokuagiza huko awali. Wewe unaenda sehemu ya zoezi ili ufundishwe namna ya kutumia nguvu zako, kwa sababu hizo nguvu ndo zitakulinda na hatari yoyote na zitamlinda dada yako. Na kingine, mama yenu mdogo nimeshamrudisha kwenye hali yake ya kawaida. Na yupo njiani anarejea nyumbani. Kwa hiyo kuhusu masuala ya chakula, nadhani mama mdogo akifika kila kitu kitakuwa sawa. Chiriku, na wewe dada yake, nataka niwafundishe jambo moja la muhimu sana. Jambo lenyewe, jifunzeni kumtegemea Mwenyezi Mungu, kwa sababu hapa duniani ukitegemea kiumbe tofauti na Mwenyezi Mungu utakuwa umepotea njia. Mnanielewa?
Ndiyo.
Nataka niwape hadithi moja kisha nitaondoka. Nisikilizeni kwa umakini kwa sababu itawafundisheni. Alikuwepo baba mmoja, alikuwa ni tajiri sana. Lakini kwa sababu ya wingi wa pesa zake ilipelekea mpaka akasahau kumuomba Mwenyezi Mungu, akajiona yeye ndo Mungu na ndo kila kitu hapa duniani. Siku moja huyo baba aliamua kutoka ili kwenda kupigwa upepo nje na nyumbani kwake. Alitafuta kisiwa ambacho walikuwa waishi binadamu, akaenda na boti yake. Alipofika pale, ile boti yake hakuifunga vizuri. Kwa bahati mbaya ulikuja upepo ukaiondoa ile boti na ikaenda kina kirefu sana. Alianza kuomba kwa Mwenyezi Mungu aliyesahau kumuomba siku nyingi ili apate msaada wa kutoka pale. Aliomba siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka siku ya tatu, lakini hapakuwa na msaada wala kiashiria chochote cha kwamba kuna mtu anakuja kumsaidia. Yule baba alikata tamaa, akaamua kujenga nyumba pale kisiwani ili aanzishe makazi yake pale. Alitumia takribani siku 4 akijenga nyumba na alikamilisha.